Nzambe okosi biso te, Nzambe okosi biso te. Bana bayebi ata makambo te, me tokotisi bango. The time has come for us to stand up. Stand up where we are.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Bana bayebi ata makambo te, me tokotisi bango. The time has come for us to stand up. Stand up where we are.
Hivi juzi Mei 19 mwaka 2024, Jumapili alfajiri, Kongo palichafuka kweli kweli.
Felix, you out! Felix, take us!
Calling for the downfall of President Felix Tshisekedi, Christian Malanga live-streamed this video of his fighters at the presidential palace in the middle of their attack.
Jumapili hiyo alfajiri ilikuwa ya moto, mirindimo ya risasi na mabomu ilitawala kweli kweli, hasa kule Gombe.
Bana bayebi ata makambo te, me tokotisi bango. The time has come for us to stand up. Stand up where we are.
Hivi juzi Mei 19 mwaka 2024, Jumapili alfajiri, Kongo palichafuka kweli kweli.
Felix, you out! Felix, take us!
Calling for the downfall of President Felix Tshisekedi, Christian Malanga live-streamed this video of his fighters at the presidential palace in the middle of their attack.
Jumapili hiyo alfajiri ilikuwa ya moto, mirindimo ya risasi na mabomu ilitawala kweli kweli, hasa kule Gombe.
We are Congolese, we must love for this country. It's our country.
Video zikasambaa mtandaoni, hasa kupitia Facebook, zikimwonyesha mtu mmoja, kapteni wa jeshi mstaafu jeshi la Kongo, Christian Malanga, yeye akiwa na mtoto wake na watu wengine wapatao 50 wamevalia mavazi ya kijeshi, kisha wako ndani ya ikulu ya Kongo na wametangaza mapinduzi kwamba wamemng'oa madarakani rais wa sasa wa Kongo Felix Tshisekedi.
Balobaki otambola na biso, totie bana na biso na kati ya makambo oyo. Bana bayebi ata makambo te, me tokotisi bango. Mama na motema, totie bana na biso. Tokotambola na baKamerhe te, tokotambola na baFélix te.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, siku ya Jumapili, Mei 19 mwaka 2024, katika jiji la Kinshasa kule Kongo, kulizuka taharuki kubwa baada ya mirindimo ya risasi kusikika katika eneo la Gombe. Ifahamike, eneo hilo ni eneo lililojaa ofisi na makazi ya mabalozi wa mataifa mbalimbali. Pia eneo hilo pamejaa makazi ya viongozi mbalimbali, ofisi za taasisi muhimu za serikali ya Kongo, mfano Ikulu.
Taarifa kutoka katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilihabarisha juu ya mapinduzi yaliyoshindwa kufua dafu katika taifa hilo la Afrika ya Kati. Christian Malanga Musumari maarufu kama Christian Malanga aliuawa katika jaribio hilo, akitajwa kuwa ndiye kiongozi mkuu katika mapinduzi hayo yaliyoshindwa kufua dafu. Lakini jambo muhimu hapa ni kuwa Christian Malanga ni nani? Januari 2 mwaka 1983, Christian Malanga alizaliwa katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Huyu ni mwanasiasa, mfanyabiashara na mwanajeshi aliyepata kutumikia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwaka 1993 familia ya Malanga ilihamia uhamishoni nchini Swaziland na huko walikwenda kama wakimbizi wa kisiasa. Malanga alianza masomo yake katika shule ya msingi ya St. Paul Methodist huko nchini Swaziland, na mwaka 1998 Malanga alihamia katika mji wa Salt Lake City uliopo huko nchini Marekani, na alikwenda huko kama mkimbizi wa kisiasa aliyekuwa akitafuta hifadhi. Huko alianzisha biashara nyingi ndogo ndogo, na ilipofika mwaka 2006 Alianza kufanya kazi katika mashirika yenye lengo la kutoa huduma kwa jamii. Uzoefu aliyoupata huko ulimsaidia kuanzisha shughuli za kufadhili na kutoa msaada kwa wananchi katika jamii yake, hasa nyumbani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na ndipo ambapo alipoanzisha shirika lake binafsi ambalo lilifahamika kama Marafiki wa Amerika. Juni 2006, Malanga alirejea nyumbani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kushiriki katika mafunzo ya jeshi, na mwaka 2007 alipanda ngazi mpaka kufikia ngazi ya captain katika vyeo vya jeshi alipokuwa akilitumikia jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shughuli zake katika jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zilitia nanga mwaka 2010, ambapo hapo Malanga alianza shughuli katika kampuni ya kibinafsi iliyopewa jina la Malanga Kongo. Kampuni hiyo iliajiri zaidi ya wafanyakazi 250 ambao walifanya shughuli katika sekta mbalimbali. Lengo mahususi hapa ilikuwa ni kutoa huduma kwa jamii ya watu wa Kongo. Mwaka 2011 Malanga alihudhuria katika mkutano uliohusisha viongozi wote waliotokana na vyama vya upinzani. Lengo lilikuwa ni kuchagua mgombea ambaye atashindana na Rais Joseph Kabila kwa wakati huo. Baadaye Malanga aliamua kushiriki katika kinyang'anyiro cha uchaguzi akitafuta nafasi ya kuteuliwa kama mwakilishi katika bunge upande wa upinzani. Aliwekwa kizuizini na wanausalama katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku mbili kabla ya uchaguzi wa bunge uliofanyika, na alikaa huko kwa takribani wiki mbili. Baada ya kukaa kizuizini kwa takribani majuma mawili na kuachiliwa, Malanga alipewa nafasi ya kuhudumu kama rais wa vijana katika serikali ambayo ilikuwa imeingia madarakani kwa wakati huo. Lakini Malanga alikataa nafasi hiyo na kuamua kuanzisha chama chake cha siasa, chama kilichojulikana kama United Congolese Party UCP. Mwaka 2012 Malanga alirejea nchini Marekani, ambapo huko aliendelea kujiimarisha na kujitanua katika shughuli zake za kisiasa, hususan shughuli za chama kipya cha United Congolese Party. Alianzisha hamasa ambayo ilikuwa na lengo la kuwaleta pamoja raia wa taifa la DR Congo wanaoishi nje ya taifa la Congo, hususan katika mataifa ya Marekani, barani Ulaya na Afrika ya Kusini. Lengo likiwa ni kuandaa viongozi na wanachama watakaokiunga mkono chama cha United Congolese Party. Maandalizi yakiwa ni kuelekea katika chaguzi zinazofanyika katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka umauti unamkuta, Christian Malanga alikuwa rais wa chama cha kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo cha United Congolese Party UCP, chama ambacho kilianzishwa baada ya mzozo uliotokea katika uchaguzi wa bunge mwaka 2011 katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2017, harakati ya Malanga ilipelekea kuanzishwa kwa kile yeye mwenyewe alichoita kuwa ni New Zaire, akiwa na lengo la kuanzisha serikali mpya ya Zaire mpya iliyokuwa ikifanya shughuli zake uhamishoni katika mji wa Brussels nchini Ubelgiji. Jumapili ya Mei 19 mwaka 2024, taarifa kutoka katika taifa la DR Congo zilieleza kuwa mapinduzi yaliyolenga makazi ya viongozi hususa rais wa taifa hilo Felix Tshisekedi, spika wa bunge na waziri mkuu yalipangwa na kuongozwa na Christian Malanga ambaye aliuawa katika jaribio la mapinduzi hayo, huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikitaja kuwa imeshikilia watu kadhaa ikiwemo mtoto wa Malanga ambao wanahusishwa na uhusika wao katika jaribio hilo la mapinduzi katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
We are Congolese, we must love for this country. It's our country. Nzambe okosi biso te, Nzambe okosi biso te. Bana bayebi ata makambo te, bato okotisi bango. The time has come for us to stand up. Stand up where we are.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa.
Kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.